Betri ili aweze kuendelea na maisha yake, lakini imeshindikana kwa sababu ya hela ni nyingi, lakini ametumia dawa ambayo si hii ya kimagharibi. Sasa hivi maisha yake yanaendelea na anarudi kwa mume wake. Kwa hiyo tutajaribu kuwaonesha ili waweze kuona kumbe inawezekana. Kwa hiyo kila kukicha unapokusanya maoni kwa wale waliotumia dawa unapata picha, kumbe kuna jambo lingine linaweza likapatikana kutumia miti yetu ambayo iko ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tunapokwenda kusherehekea tiba ya Mwafrika, tuna kila sababu ya kujivuna kutokana na kazi tulioifanya ambayo ni ya uadilifu katika taifa hili.
Haya, mtazamaji unafuatilia kipindi hewani ni Sema Kweli, na mimi utapenda kushiriki nasi katika kuzungumza haya tunayozungumza hapa. Kumbuka itapotimu saa 3:30 tutakuwa na break fupi ni ya dakika moja. Tukija hapa tena mezani tutakuwa tunazungumza pamoja, lakini sasa unasikia haya, naomba shiriki nami kupitia nambari 0712 664508. Tumia namba hii kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi. Kama una swali lolote kuuliza, tumia hapa. Nitausoma ujumbe kwa mgeni wangu hapa, lakini jikite katika kuelekea siku ya tiba ya Mwafrika. Jivunie kama Mwafrika kwa kutumia chetu cha Kiafrika. Tumeona changamoto ya uviko, tulipambana na magani hapa. Watu tulitumia kitu kinaitwa nyungu, tulipiga nyungu, tulifukisha, dawa nyingi zilikuja mbele yetu. Dawa nyingi zilikuja mbele yetu. Na kakaangu Msigwa atanisaidia hapa. Dawa nyingi za kwenu nyinyi ndugu zetu, gharama inakuwa kubwa sana. Yaani gharama inakuwa kubwa. Juzi kwenye nyungu ile kufungia tu bwana kitu fulani, unaambiwa hii kiasi fulani. Ni nini shida? Kwa nini hii ya kwetu ambayo tungetegemea haina kodi, haisafirishwi kutoka nje, haifanyi chochote, tunatoka tu tunachuma kule tunafanya hapa. Kwa nini gharama yake inakuwa iko kubwa?
Ni swali zuri, lakini ningeomba utengue kauli hiyo kwa si gharama hizo. Nafikiri kuna swala la moyo. Nimezungumza hapa, nitaonyesha ushahidi kwenye vyombo vya habari. Mtu kaenda hapa hapa Tanzania kachajiwa milioni 29,200,000, kashindwa. Kaja huku gharama yake vifaa ambavyo alionunua havikufika 300,000, kawa mzima, maisha yake yanaendelea.
Vile vya hospitali kule kuna sababu, teknolojia sio ya kwetu, tumeleta, tumeimport kwa Kiingereza tunasema, tumesafirisha, kuna kodi labda zimelipwa na kadhalika na kadhalika. Teknolojia iko, yani imetoka huko. Hii hapa umetaja hapa ka nini miti ipo umesema kama vile mimba, na mingine itakuwa hapa mikumi hapa katikati.
Lakini kuna gharama kwanza usafiri, mafuta tu sasa hivi yamepanda kutoka Mbezi mpaka Magomeni, kama gari yako inatumia lita 10 ni 30,000. Sawa. Lakini sasa unatoka hapa unakwenda Kigoma, mafuta atakukosti kiasi gani? Lakini kuna wafanyakazi ambao wanakusaidia kufanya hiyo kazi, wanahitaji kiasi gani ambacho ni cha mwezi. Kwa unaweza ukasema ni kuna gharama, lakini mimi binafsi kwa sababu nimefanya kazi takriban miaka 20 na kitu, naona hakuna gharama kubwa katika hali ya namna hiyo. Kwa mfano, mtu ambaye mimi katika bahari ambayo mimi nimeibobea zaidi ni kuhusu masuala ya virusi, anakula dawa sio zetu, labda zinaletwa kwa msaada au kadhalika. Miaka 10 iliyopita ilikuwa gharama yake takriban 300,000 kwa mwaka. Kwa mfano mtu anatumia dawa hiyo, mtu huyu anatumia dawa hiyo miaka 40 au no miaka 30, kiasi gani ametoa?
Ni hela mingi.
Ni hela nyingi. Mtu anakula kidonge cha moyo kila siku, kidonge kimoja, hata ikiwa 1000, ataishi labda miaka 20, kiasi gani ametoa?
Ni hela mingi.
Kuna utaratibu labda unaotumika huku unaweza ukaonekana ni hela nyingi, kuna utaratibu unaweza ukatumika ukaonekana sio hela nyingi, lakini ukija katika mahesabu ni pesa nyingi ambayo inatoka.
Kwa sababu kidogo kidogo.
Lazima tumwangalie yule mtu anafanya labda anachaji 300,000 au 400,000. Kwa mfano mtu anataka kufanya matangazo, ataingia kwenye TV, TV itamchaji, haitompa free. Na kusudia nishamuomba rais wangu, naamini nitamuomba tena, watu waliofanya tafiti za ndani wakatoa matumaini mapya kwa Watanzania. Kama serikali haina namna ya kuwezesha kipato ili waweze kufanya kazi yao vizuri, watakapoanza kazi serikali iweke, yani kwa kuna sheria wafutiwe hata kodi takriban miaka 5 ili waweze kujipanga vizuri, ili waweze kukabiliana na, ndio unakuja kwenye teknolojia hiyo, unakuja katika masuala ya habari, unakuja ili baadaye tuwe na watu ambao serikali imewasaidia kuwafanya wawe watu kwa faida ya taifa letu. Kama anaweza akaja mtu labda kutoka nje akaja akapewa labda bado ya miaka 3 au miaka 4 mwekezaji na kadhalika. Kwa nini mtu wa ndani asipewe miaka 3 au 4 ili ajipange?
Kuweza kufanya. Mimi nilifanya tafiti watu 30. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya tafiti, ananiambia bajeti yake ni milioni 300, lakini ilikuwa inadhaminiwa na Wamarekani. Mimi nimefanya tafiti yangu miaka yote nimemaliza, sikupata pesa au sikuomba pesa kutoka sehemu nyingine fulani. Kwa hiyo kama serikali ingeniwezesha, tungekuwa tunazungumza katika lugha nzuri. Kwa mfano bwana mkubwa Lonita, nimwambia haingii akilini mimi nikupe taaluma yangu wewe, mimi nikae nyuma, lakini wewe una kila kitu, unapewa mshahara, unapewa kila kitu. Kwa nini sisi tusipewi na wewe utokea ufanye kazi, hakuna chochote kilicho Mtanzania anajua hichi kimetoka kwenye taasisi yetu au kimetoka katika idara fulani ambayo kuna watu tumeweka pale, tunalipa mshahara, tunalipa.